Niombe radhi kwa watu wa Mungu wote walioumia, waliojikwaa, waliorudi nyuma baada ya kusikia mimi Sifa nimekosea. Najua kwamba kuweza kwangu ni kuweza kwa watu wengi na hatua yangu ni hatua ya watu wengi pia. Niombe radhi sana sana, na rehema za Mungu ziwe juu yangu tena. Lakini pia niahidi kwamba nitafanya vizuri zaidi ya vile nilivyofanya mwanzo. Samueli wa pili sura ya 16 nasoma mstari wa 11 na 12. Daudi akamwambia Abishai na watumishi wake wote, angalieni, huyu mwanangu aliyetoka viunoni mwangu anautafuta uhai wangu, si zaidi Mbenyamini huyu? Sasa mwacheni alaani, kwa sababu Bwana ndiye aliyemwagiza. Labda Bwana ataangalia mabaya aliyonipata, naye Bwana atanilipa mema kwa sababu ya kunilaani kwake. Yaani kwamba Bwana, ni kweli Daudi amekosea, ni kweli Daudi amefanya mabaya, lakini anasema Mungu, labda kwa kupitia matusi haya, kwa kupitia maumivu haya, Mungu aweze kunifanyia wokovu ulio.